Nipende kushukuru sana TASAF, nimshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuiona Kitangiri, kuiona Mihama. Kwa kweli ametusaidia sana kwa upande wa kina mama.
Huduma sasa imekuwa karibu. Wananchi wa Mihama, wananchi wa Kitangiri, tulikuwa tunakwenda Kirumba au Pasiansi kupata huduma ya zahanati. Sasa tunaipata ndani ya kata yetu, sasa tunaipata ndani ya mtaa. Hizi pongezi lazima tuzilete kwenu TASAF.
Tunawashukuruni sana TASAF, tunadhani zaidi ya shukrani, sijui tusemeje, kwa sababu mmekuwa ni chachu kubwa ya maendeleo katika jimbo letu la Ilemela, katika sekta zote, mabarabara, mashule, hosteli baadhi kama ukichukulia Igogo sekondari kule na kwingineko kwingi tu.
Mpaka sasa tumepima watu 968, lakini pia tumehudumia akina mama kwa upande wa uzazi wa mpango akina mama 1,700, lakini pia tumepata kuhudumia wazazi 53.
Kwamba tumeridhishwa na utekelezaji wa miradi hii. Hem, jipigieni makofi. Tunaiona thamani ya fedha ambazo zimetumwa kuja Mihama kutekeleza mradi kama huu wa dispensary na umeweza kukamilika. Naomba niwapongeze wote, viongozi wote wa chama, serikali, wa ngazi zote ambao wamehusika. Hii ni furaha kwetu tunapoona miradi inakamilishwa kwa wakati na kutimiza malengo serikali iliyojiwekea. Kuna sehemu zingine tunafanya watu wanaibua mradi na fedha zinakwenda, lakini ukamilishaji wa mradi inakuwa changamoto kubwa sana. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaikuta baadhi ya maeneo. Lakini tunachoshukuru sana, kama nilivyosema toka awali, ni kwamba kwa Mihama imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Mimi nasema maendeleo ni hatua, hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo tumeona kuna vikundi hivi. Naamini miaka 5 iliyopita hapakuwa na kikundi, si ndio? Leo angalau mna kitu mnaweza kukionyesha, si ndio? Mnauza, mnapata fedha. Na bahati tunashukuru serikali uzuri na mikono mingi. Tumeona wenzetu wa SIDO wametuunga mkono kutupa mtaalamu ili awasaidie vikundi hivi. Kwa kufanya hivyo ndio unaendelea kupiga hatua. Kaya hizi, mimi nimekuwepo kwenye zoezi la kutambua kaya maskini. Watu wengi walikuwa na hali mbaya sana. Naamini viongozi hilo mtaniunga mkono kwamba watu wengi au ukiona leo huwezi ukawadhania wangefika hapa. Ikichukua miaka 5, 6, 7 iliyopita. Lakini tumepiga hatua, na ndio azima ya serikali na ndio azima ya TASAF pia. Kwa nini tuko hapa? Ni kwa ajili ya kusaidia kaya hizi ambazo ni maskini, ziko chini, ziweze kusogea hatua kwa hatua, na kisha baada ya hapo zijitegemee kwa ajili ya kupata mahitaji yao, na wasiishie kupata mahitaji yao tu, lakini pia wachangie kwenye uchumi wa nchi.